Ndani ya studio niko na Gilbert Osoro ambaye ni meneja wa faida na mauzo wa NHIF. Karibu sana ndani ya studio. Na upande huo mwingine niko naye Mwangi Waituru ambaye ni mshauri wa sera katika shirika la VSO.
Asante sana Mwanahamisi.
Asante.
Pengine Bwana Waituru utufafanulie tu kidogo shirika la VSO linajihusisha na nini na linaingiliana vipi katika masala ya afya?
Shirika la VSO ni shirika ambalo lina deal na ile tunaita kwa kimombo volunteers ama watu wa kujitolea, na nia yetu ni kupigana na umaskini. Kwa hivyo tunatuma volunteers katika sekta ya afya na pia katika sekta ya education katika ulimwengu mzima hapa Afrika na Asia Pacific.
Naam, katika pilika pilika zenu, je, mumewahi kuzunguka na kwenda katika hospitali kama hiyo ya Kisii ambapo tunaona masaibu wagonjwa pale wanatatizika? Je, wale ambao wanahusika na katika kazi za kujitolea, kuna malalamisho yote ambayo ulikuwa mmepata awali pengine ama?
Yeah, wahudumu wetu wenye ni volunteers wako katika kila ngazi ya society, wako katika vijiji wanaishi na wananchi, wengine wanafanya kazi kwa mahospitali ni madaktari, wengine wanafanya kazi pia katika ku strengthen ile tunasema ama kuweka nguvu ile healthcare system. Na sisi tunaangalia healthcare system ikiwa yote, sio tu hospitali peke yake, ni system mzima. Kwa hivyo tuko na wao volunteers wako kila mahali, na changamoto zenye wananchi wanapitia haswa wale maskini sana, kwa sababu sisi tunaangazia wale watu ambao wanaachwa nyuma. Unakumbuka katika malengo ya milenia tulisema ya kwamba hakutakiwi kuwe na mtu yeyote amebaki nyuma. Kwa hivyo wale ambao wamebaki nyuma zaidi katika kufikia afya na services zingine, hawa ndio tunaangazia na tunafanya kazi na wao sana.
Sawa sawa. Na kama unavyoona hapa basi mgeni wetu wa tatu ambaye ni Daktari Dennis Miskellah tayari ameungana nasi. Karibu sana. Naam, kabla tuondoke, nilikuwa niko kwako Bwana Waituru tukiangazia ile taarifa ambayo tulikuwa tumeiona kuhusiana na hali ilivyo katika hospitali ya Kisii. Tunajua kwamba NHIF Kunradhi, NHIF ni shirika ambalo linatoa huduma kwa Wakenya wengi, na mtu anapokwenda hospitali akiwa ni mwanachama wa NHIF anatarajia kwamba mambo yatakuwa sawa wakati wa kupata matibabu na dawa. Iweje wagonjwa katika hospitali ya Kisii wanataabika, na nina hakika kwamba mule ndani kuna wanachama wa NHIF?
Asanti sana mtangazaji Mwanahamisi Amadi. Kweli kuna wanachama wa NHIF wametembelea hospitali kuu ya Kisii kwa ajili ya matibabu na huduma. Ni jambo la kushangaza kidogo ya kwamba kuna sintofahamu hapo kwa ajili nimeona hakuna madawa na vilevile na vitu zingine ambazo ni muhimu ambazo wagonjwa wanahitaji hazikuwa. Katika bima ya kitaifa ya hospitali tuko na department inaitwa Quality and Standards. Kazi ya department ya Quality and Standards, jinsi jina inavyosema, kazi yao ni kuangalia ya kwamba ile huduma wanachama wa bima wa kitaifa wa NHIF wanapata ni ile ambayo kiwango inahitajika, na niko na uhakika ya kwamba ofisa wetu ambaye yuko katika hospitali ya Kisii atachangamka ili aweze kuwasiliana na hospitali waweze kuangalia jinsi ambavyo wanachama wa NHIF watapata huduma katika hospitali hiyo.
Sasa iweje kwamba wao huku wanalipa kila mwezi, wana malipo yao ambao wanafanya, lakini mtu akienda hospitali anajikuta katika hali tuseme pale hakuna kubagua kuchagua, wote ambao ni wanachama si wanachama, wote wanateseka. Nyinyi kama shirika mnafanya kitu gani kuhakikisha kwamba mgonjwa hapitii masaibu kama yale?
Kweli kabisa, sisi kama shirika ambalo linahusika na matibabu ya wanachama wetu tumeweza kusajili zaidi ya hospitali 7,800 ambazo zinatambulika na NHIF. Ni demokrasia mtu kuchagua penye atapata huduma. Kwa mfano, wale walio huko Kisii kama hawawezi pata dawa katika hospitali kuu ya Kisii, wanaweza tembelea hospitali zingine ambazo ziko katika wilaya ya Kisii na vilevile watapata huduma na matibabu. Lakini zaidi ya hayo, ningependa kusema ya kwamba tunafanya kazi karibu na hospitali za kiserikali ambazo tunatambua wagonjwa wengi wanatibiwa. Hiyo ndio the greatest proportion ambao wanachama ambao wanatembelea. Kwa minajili hiyo, tumefanya mikakati ya kwamba wanapoleta zile claims katika bima ya kitaifa tunafanya haraka kuwalipa.
Manake tunajua na tunatambua ya kwamba hao ndio wanahudumia Wakenya wengi.
Sawa sawa, ni donda sugu hilo. Najua umejaribu kulihepa hepa, hujanipatia jibu langu vile.
Naweza ongezea kidogo.
Naam, naam.
Unajua katika ile mada tunaongea leo sio tu ya NHIF, ni ile huduma yote, ile tunaita huduma kwa kila mtu, universal health coverage.
Naam.
Na katika hiyo iko na zile tunaita pila tatu ama mambo matatu ndani yake. Na NHIF inaangazia sana sana ile ya tatu, ile ya mambo ya pesa. Kwa sababu kwa yale mambo matatu yako katika kuhakikisha kila mtu anapata afya bora. La tatu ni kuhakikisha kwamba unapata hiyo afya bora bila kukudhulumu katika mfuko wako, bila kudhulumu biashara yako, bila wewe kuuza mashamba yako. Lakini kuna yale mengine mawili. Ya pili inakuanga ni kuangalia ile huduma unapata iko quality mzuri, inafaa, ni ile kiwango unahitaji, na ni ile wewe mwenyewe unaweza kujichagulia. Na ndivyo wamesema lazima kuwe na hiyo wewe mwenyewe kuchagua, nataka nitoke kwa hiyo hospitali niende kwa ile.
Lakini kuna wakati mwingine Bwana Waituru, umekuwa mgonjwa pengine ama umepata ajali, huna wakati wa kuchagua ni hospitali gani ambayo utapelekwa, unapelekwa tu katika hospitali iliyoko karibu. Sasa pale ina maana kwamba uende uvumilie, na wewe unajuazi mimi niko na NHIF kadi yangu, nikienda nikiitoa tu nitapata huduma
NHIF imejaribu sana kusawasisha, kuhakikisha kila mtu unaweza enda kwa hospitali yote, hata hospitali yenye ni ya bei kali kama Nairobi Hospital na zingine. Lakini NHIF yenyewe peke yake haitoshi, kwa sababu lazima pia kama community ama serikali ihakikishe wakati unaenda kwa hospitali kama ile ya Kisii, hiyo pila ya quality inapatikana pale. Na pia NHIF yenyewe iko na changamoto fulani zenye labda atakuja kutueleza baadaye tukianza kuangalia undani.
baadaye.
Lakini tunaposema mambo ya huduma kwa kila mtu, lazima tuangalie hayo yote matatu. Tuhakikishe ya kwamba hospitali zenyewe, na hiyo ni kazi sasa ya county government ya Kisii. Kwa hivyo nikiona mambo kama haya na ingine tumeona hata Kiambu na hospitali mingi, na ukilinganisha na ingine inatoka tuseme Embu, wakati tunaona huduma mzuri sana zinapatikana pale. Hiyo ni kazi ya serikali yenyewe.
Naam, asante sana. Nije kwako daktari, Universal Healthcare ama huduma ya afya kwa wote, watu wengi hawajaifahamu. Tumeona kwamba Kisumu kule ambako ni mojawapo ya zile kaunti ambazo zimeanza kufaidika na mpango huu, lakini wenyeji hawaielewi. Je, hii huduma ya afya kwa wote ni ipi? Ni watu watatoa pesa zao mfukoni walipe, ama pengine serikali imejitolea kupeana huduma ya afya bure?
Asante sana Mwanahamisi kwa huu mjadala wa huduma wa afya. Ningependa kusema kwamba wananchi labda hawajapata kuelezwa ni nini haswa wanafaa kutarajia, kwa sababu nimeona wengine wanafikiria kwamba labda itakuwa kwamba watakuwa wanapata afya ya bure kwa kila mtu. Haiwezi kuwa hivyo. Inakuwa ni vile mwenzangu alisema kwamba mambo ya huduma ya afya kwa wote ni kwamba unaweza kupata ile quality healthcare, huduma ya afya bora kwa ile kiasi ya kwamba mtu yeyote anaweza pata popote pale bila kufilisisha mtu, yeah? Kwa sababu unajua wakati mwingine tunaweza fikiria kwamba labda wananchi wanataka bora afya na uende pale umeonekana na kuna dawa. La, mambo ya huduma ya afya kwa wote lazima ikuwe na quality, yeah? Amesema kuna nguzo tatu ambazo wanaenda wakazi expand zikakuwa kama sita. Kwa mfano kwamba namba kwanza mtu lazima akuwe na mambo ya health financing, vile hiyo system itafanya kazi, vile zitalipwa, kwa sababu health is very expensive, eh? Health kama social function ama kazi ya serikali inafaa kuwa isiwe ya kutengeneza pesa, ikuwe ni kitu ya kusaidia wananchi, na because of that ni expensive sana, na ndio maana NHIF wako on board. Na bado kuna namba pili, kuna ile workforce, yeah? Kwa sababu ukishachukua wagonjwa wote ukawaambia waende hospitali, hawataonekana tu na maneno. Wafanyikazi, madaktari, wauguzi wote lazima wawe. Kama mfano maneno ya unasema maneno ya Kisii, nimesikia mjadala kwamba wakati mwingine pia unaweza kuwa kwamba ukishafungua hiyo hospitali ukasema ukuwa na kadi ya NHIF, bima ya NHIF utashughulikiwa, unafika pale watu wengi wameshajaa. Eneo la Kisii hilo tu ndio hospitali kubwa zaidi kwa ile eneo. Sasa mpaka hata watu wanatoka huko Kisumu wanakuja huku juu. Madaktari ni wale wale tu.
Hawajaandikisha wengine.
Sasa tukizungumzia suala hilo Bwana Osoro, sisi kama taifa tuko tayari kwa mpango huu? Maanake tunajua kwamba kuna upungufu wa madaktari ama madaktari wapo, lakini mara wanagoma kwa sababu ya kutaka marupurupu na malipo zaidi, mpaka ikabidi Kenya iweze kuchukua madaktari kutoka taifa la Cuba. Je, sisi kama taifa bila usaidizi kutoka nje tuko tayari kuweza kutekeleza mpango huu?
Kweli kabisa Mwanahamisi Hamadi, kama nchi tuko tayari kwa ajili ya huduma ya afya kwa wote. Serikali na imechagua NHIF kama chombo ambacho itakachotumia kwa ajili ya kufanikisha huduma kwa afya kwa wote ama universal healthcare. Imeweka mikakati kabambe kwa ajili ya ufanikishaji wa afya kwa wote. Kwanza, ningependa kurudisha Wakenya nyuma kidogo na niuelezee historia fupi ya hii universal healthcare ama afya, huduma ya afya kwa wote. Rais Uhuru Kenyatta alipochaguliwa kwa mara ya pili mwaka uliopita, aliahidi Wakenya vitu nne ambazo angependa ziwe ruwaza ama legacy yake. Ya kwanza ilikuwa manufacturing, affordable housing, national cohesion, na ya mwisho ikawa 100% attainment of universal healthcare ama huduma ya afya kwa wote. Tangu alipochaguliwa, rais amefanya kazi kumfanikisha mpango huu. Ningependa kukumbusha Wakenya ya kwamba huduma za afya ni huduma ambazo zimewekwa kwa katiba ya Kenya. Ukiangalia sehemu 43 ya katiba ya Kenya inasema ya kwamba Wakenya wote wana haki ya kupata matibabu, na si matibabu yote, highest attainable standards of health. Imewekwa katika supreme law ama katiba ya nchi hii. Vilevile serikali mwaka uliopita iliweza kupitisha bill ambayo inaitwa Kenya Health Bill 2017 ambayo ilikuwa kuweka msingi wa hii universal healthcare. Vilevile ukiangalia manifesto ya serikali ya Jubilee, manifesto ya mwaka 2017 hadi mwaka 2022 iliweza kuweka hili swala la huduma kwa wote. Nikuje kwa swali lako ambao uliulizwa, serikali inafanya nini kufanikisha huduma ya afya kwa wote?
Naam, iko tayari.
Iko tayari? Kweli kabisa, serikali iko tayari, manake ukiangalia serikali iliweza kununua vyombo ambazo ama vifaa ambazo zimechukuliwa katika hospitali zote 47. Ninaongelea zile mashine za MRI, mashine za mionzi, CT scan, ultrasound ambazo zilichukuliwa katika hizi hospitali 47 Kenya nzima.
Ukigusia hizo mashini, kuna taarifa nadhani tuliwahi kuipeperusha siku moja hapa. Kuna hospitali sikumbuki ni akaunti gani, lakini mashini ipo lakini haifanyi kazi kwa sababu hakuna mtaalam wa kuweza kuishughulikia hiyo mashini. Itakuwa sisi kazi yetu ni kununua tu, kuweka vitu pale kama sanamu, lakini hakuna watu wa kuvihudumia. Tuko tayari kweli kama taifa?
Nitaangazia hapo baadaye nikiendelea kukuambia jinsi serikali imeweka mikakati kufanikisha huduma ya afya kwa wote. Vilevile serikali imeweza kuzindua Public Secondary School Cover, sisi pale NHIF tunaita Seko Afya. Mwezi wa 4 mwaka huu, rais katika Ikulu aliweza kuzindua Public Secondary School Insurance Cover ama Seko Afya kwa kifupi. Na kupitia Seko Afya, wanafunzi milioni 3 ambao wako katika shule za upili za sekondari waliweza kwa mara ya kwanza tangu nchi kuanza kuwa na ile comprehensive medical cover, ambapo wanaweza walk in walk out bila kulipa hata shilingi katika hospitali zozote za serikali ama hata zile za kibinafsi. Na zaidi ya hayo, hata wanaweza pata matibabu ya ziada kwa nchi za ng'ambo kwa zile ugonjwa ambazo haziwezi tibiwa hapa. Vilevile serikali imezindua mikakati kambambe kwa ajili ya watu wasiojiweza kwa jamii. Ninaweza angazia kwa mfano huduma ambayo inaitwa Health Insurance Subsidy Program HISPS, ambayo inagharamia wasiojiweza ama watu wazee na wasiojiweza, the poor of the poor ama vulnerable. Tuko vile vile na mpango mwingine wa HISPS ambayo unaitwa Linda Mama.